Mechi ni JKT Tanzania dhidi ya Mnyama Simba Lunyas. Huu ni uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania ukiwa na uwezo wa kuchukua watazamaji 1000 na ikiwa iko full house. Meja Jenerali Isamuhyo. Ni mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Mnyama Simba Lunyas. Mnyama Simba akiendeleza kampeni ya kusaka alama zake tatu muhimu kupunguza lile gap la mpinzani wake Young Africans ambaye yuko kileleni kule katika mbio za ubingwa wa NBC Premier League. Mnyama Simba leo yuko Mbweni, Dar es Salaam hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo ambao umekuwa ni kipolo kwa Mnyama Simba ambao ulisogezwa mbele kutokana kuwa na ratiba ngumu kwa Mnyama Simba kuelekea mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Mnyama Simba ameshatinga fainali na leo yuko katika upande wa pili wa shilingi kutafuta alama tatu muhimu kuendeleza haya mashindano ama mapambano ya kusaka ubingwa wa NBC Premier League. Mimi Nurdin Bakari nitakujuza kutoka hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Mwamuzi Ahmed Arajiga akiwa amepewa dhamana ya kutafsiri sheria 17 za kandanda ama soka, akiwa na usaidizi wake namuona Tatu Malogo Bidada, namuona pia Jonesia Lukia, lakini first official akiwa ni Mohamed Mkono. Kwa upande wa Simba hakuna mabadiliko, kikosi ni kile kile kilicho dhidi ya Mashujaa kutokea pale Kigoma. Mchezo unaendelea kama ulivyopangwa na mwalimu Fadlu Davids. Anayeanza ni Mnyama Simba Lunyas ambaye pia ni mgeni hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Leonel Ateba Mbida katika nafasi anawekea uzuri kumtafuta Jean Shalewa, back pass kwa Elie Mpanzu Kibisawila, anaweka ndani kule, lakini kwa ni nyepesi kumlinda mlango.